E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunapeana vitu ambavyo vimeweza ku rise up katika mitandao ya kijamii na kuwa gumzo kwelikweli, kwa sababu vinawahusu macelebrity wakubwa ambao hawa bwana wamezidi kufuatiliwa kila siku, na vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya vinakuwa vinapata nguvu kubwa zaidi, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana inazidi kufuatilia detail to detail, haswa maisha yao, lifestyle yao, vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya na vitu kama hizo. So hivi ndivyo ambavyo inakuwa inachagiza wao kuendelea kujikuta kwamba wanazidi kufuatiliwa katika level ya hali ya juu, na mwisho wa siku kila ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinapata attention ambayo ni ya hali ya juu sana sana sana. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuwa happen, na hii imekuwa ni gumzo kwelikweli kutokana na hichi ambacho kiwa kinamhusu huyu au macelebrity wawili ambao of course ni moja kati ya watu wakubwa zaidi, na of course naweza nikasema ni issue ya kifamilia kutokana na kwamba ni watu ambao wamekuwa na impact kubwa sana, lakini pia wamekuwa na ni watu ambao wameendelea kuifanya game imezidi ku elevate kwa level ya hali ya juu sana. So ni issue ambayo inahusu familia ya superstar huyu mmoja ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course tumezidi kuona mafanikio yake makubwa sana katika industry ya music. Tumeona namna ambavyo amekuwa akiupindua mziki vile ambavyo anataka na namna ambavyo amekuwa akitengeneza maudhui yake mbalimbali kwa ajili ya kuendelea kukuza brand yake, thamani yake na vitu kama hivyo. So amekuwa ni mtu ambaye ni creative kweli kweli wa kuweza kuhakikisha vitu vyake anavyofanya vinakuwa ni unique na tofauti katika level ya hali ya juu. Ndio maana tumekuwa tukiona muziki wake bwana ukizidi kufuatiliwa katika level ya hali ya juu na idadi kubwa ya watu, na wengi kuzidi kupenda zaidi kitu ambacho anakuwa anakifanya. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kuhappen na kuwa na gumzo kweli kweli kutoka na hichi ambacho kinamhusu Diamond Platnumz, Zuchu na mamake mzazi wa Diamond Platnumz anakwenda kwa jina la Sandra, na wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya nguzo kubwa sana kwa Diamond Platnumz na ameendelea kumfanya aendelee kuhakikisha kwamba anazidi kutafuta maokoto katika level ya hali ya juu sana, imradi aweze kumtunza mama yake na kuweza kumwepusha na zile shida ambazo waliweza kuzipitia kipindi cha way back au kipindi ambacho ni cha nyuma kwelikweli, kwa sababu kipindi cha nyuma bwana, maisha yalikuwa ni magumu sana. Walikuwa hawana sehemu ambayo inaingiza kipato kikubwa zaidi cha kuweza kuwafanya wao wakaweza kujihudumia, kuweza kusustain maisha yao na vitu kama hizo. Lakini kadri siku zinavyoenda bwana, tunaona mafanikio yake makubwa Diamond Platnumz anazidi kupata, ndipo ambapo pia hata mamake mzazi anakuwa anaishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora zaidi na kuweza kuenjoy maisha yake na kuweza kuona kwamba lifestyle yake bwana imekuwa ni moja kati ya lifestyle bora zaidi kwa kipindi hichi cha sasa hivi. So kuna mambo mengi ambayo kwa yakihappen na haya yakimhusisha Diamond Platnumz kwenye vitu mbalimbali ambavyo kwa akivifanya na vitu kama hizo. So kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen ndicho kimeweza kuzua maswali mengi sana na kuweza kufanya idadi kubwa watu bwana kuendelea kujiuliza kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea sasa hivi katika mitandao ya kijamii na imeweza kumface Diamond Platnumz direct na kuweza kujikuta bwana yupo katika mazingira ambayo yamekuwa ni magumu sana, na idadi kubwa watu ikiweza kumwangalia katika namna ambayo imekuwa kama vile ni negative fulani hivi kutaka kutafsiri hii situation ambayo inamkuta. Kumbuka right now yupo kwenye nyakati ambayo of course ni ngumu sana, lakini Zuchu amekuwa akionekana bwana ameweza kuingia kwenye moja kati ya quarrels kubwa sana na mamake na Diamond Platnumz kutokana na hichi ambacho amekifanya muda huu, na especially mamake Diamond Platnumz kuweza kuona kama vile anamwandalete hivi mtoto wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na kwa Zuchu huyu ni mpenzi wake, kwa sababu tumekuwa tukiona wakiwa na ukaribu fulani ambao huu pia wamezidi kuendelea kutengeneza bondi yao na chemistry fulani hivi kila siku, kuendelea kujikuta kwamba wako kwenye mazingira ya kuendelea kufanya penzi lao lizidi kukua kila siku, japokuwa mamake Diamond Platnumz amekuwa hafurahishwi na uwepo wao kuwepo karibu kwa Diamond Platnumz kuweza kumkubalia Zuchu kuwa mpenzi wake na vitu kama hizo. So kuna big story ambayo inamhusu Diamond Platnumz kuweza kuhusishwa na mambo ambayo ameweza kuyafanya moja kati ya celebrity mkubwa sana duniani, na amekuwa ni moja kati ya wafanyabiashara wakubwa sana ambaye si mwingine bali ni P Diddy, ambaye huyu bwana hivi sasa yuko ameshikiliwa na serikali jela kutokana na skendo zake za kwamba anajihusisha na biashara za kingono, lakini pia amekuwa akinyanyasa wanawake, amekuwa akiuza mafuta au vilainishi na vitu kama hivyo. So kwa Diamond Platnumz kwa Back in the days kuweza kudai alishaifika nyumbani kwa Diddy imekuwa ni moja kati ya story kubwa sana sana, na hapo ndipo ambapo mjadala umeweza kuanzia kiasi cha kwamba mamake Diamond Platnumz ameweza kukasirishwa na ujumbe huu wa Zuchu ambao ameweza kuutuma na kuweza kujikuta bwana ameweza kumpa laana kali sana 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 Zuchu, akihisi kwamba ni mtu ambaye amekuja kwa lengo la kuweza kumwaibisha mtoto wake. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Imekuwa ni moja kati ya wakati ambao ni mzuri sana na umeendelea kushangaza idadi kubwa watu, kwa sababu wengi bwana wamekuwa na doubts kweli kweli kuhusiana na hichi ambacho kinakuwa kina trend, kiasi cha kwamba hata mamake Diamond Platnumz ambaye anayekwenda kwa jina la Sandra na wengi wakimjua kwamba Dangote, kuweza kujikuta bwana ameweza kupatwa na maumivu makali sana, kwa sababu kwa hizi skendo zinavyo trend bwana zinaonekana dhahiri shahiri zimebase katika miss ambayo ni ya negative kweli kweli. So pindi ambapo mtoto wake anakuwa anahusishwa kwenye vitu kama hivi, obviously inakuwa inamuumiza sana, kwa sababu ni issues ambazo ni mbaya zaidi na zina taswira mbaya zaidi katika jamii, na amekuwa mara nyingi hahitaji kuweza kuona vitu kama hivi vikiweza kumfesi mtoto wake. That's why mmekuwa mkiona akitengeneza mazingira ya kuweza kuvipinga sana na kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wake yupo katika safe place, imradi aweze kupishana na vitu kama hivi ambavyo ni unnecessary kweli kweli na vinaweza vikamuumiza na kumfanya pia atoke kwenye mchezo wa kufanya kazi yake ya muziki katika ubora wa hali ya juu. Nakumbuka yupo na show yake tarehe 30 siku ya Jumatatu kipande cha Amsterdam, lakini pia aliweza kuahidi kwamba anakwenda kuachia chupa lake ili tuweze kumjua ni msanii gani ambaye ameweza kumshirikisha kwenye chupa lake hili. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe kwa YouTube channel ya New Trending, basi muda wako sahihi kabisa wa kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.